Dada zetu wanapoelekea wanavuka mipaka kwa kweli. Hebu angalia huyu dada kafanya surgery ya mdomo, angalia jinsi alivyokuwa. It's just like ukimwangalia ni kama sijui, ni kama zombie, ni kama pimbi, sijui nisemaje, umeona? Yaani amekuwa na mdomo fulani hivi, hajapendeza. Haya yote ni matokeo ya surgery, na surgery kwa sasa, kwa dunia ya sasa inazidi kushika speed. Yaani wanawake wengi wamekuwa wakifanya surgery. Tumeona kwa Shishki kafanya surgery ya kutengeneza pua, mwisho wa siku surgery imemsaliti, amekuwa kama paka. Lakini pia tumeona kwa wasanii wengi wamekuwa sasa hivi ni kama fashion kufanya surgery, lakini it's not okay. Yaani ukiangalia watu wengi waliofanya surgery, nikivuta hisia baada ya miaka 10 mbele, miaka 5 wanavyokuwa, ni acheni. Bora hata kidogo aliongeza shape, lakini hizi surgery nyingine za kugusa kichwa, ogopa. Ogopa. Kama huyo aliyofanya surgery ya kutengeneza mdomo, hebu mwangalie jinsi alivyokuwa. Sasa sijui watu wanakuwa wanapungukiwa na akili, wanakuwa wanalogwa au nini kinatokea jamani. Da. Haya bwana, hii ni Yusko TV na mimi ni Yusko the Boss. Usisahau kutufollow. Nenda kwenye comment kama unaona kuna umuhimu wa comment, unaweza ukatoa comment. Bye bye. Pia usisahau kulike, nenda YouTube, mengi yanakupita huko YouTube.